Uongozi kwa kushirikiana na baba paroko tunafanya utaratibu kuona tutaanzaje, kwa sababu ratiba ilikuwa misa tuanze saa 5. Mwanzo kabisa tungeanza na maandamano kwa tupokee Mtakatifu Yosefu kuanzia pale mpakani kwetu na parokia ya Ukonga. Maandamano hayo tungeyafanya na kuja na sanamu ya Yosefu, baba mlishi wa Yesu, mlinzi wa Yesu, na tungekuja naye mpaka hapa ndani na baadaye tungeanza misa. Lakini mara nyingi tunapofanya maandamano, watu wasioelewa huwa watuelewi, huwa wanatushangaa. Lakini historia ya kanisa au historia ya wokovu, maandamano yanaanza toka Agano la Kale. Tunaona wana wa Israeli wanapotoka katika nchi ya Misri ambapo waliishi takriban miaka 430. Sasa Mungu anapokumbuka agano lake na Ibrahimu na Isaka, anaamua sasa kuwatoa katika nchi ya Misri na kuwapeleka katika nchi ya ahadi inayomiminika maziwa na asali, nchi ya Israeli. Lakini wanapotoka Misri, mwanzo kabisa wanaongozwa usiku na nguzo ya moto na mchana wanaongozwa na nguzo ya wingu mpaka wanapovuka bahari ya Mediterranean au bahari ya Chumvi. Na wanapofika katika mlima wa Sinai, Mwenyezi Mungu anawapa mwongozo, ndipo anawapa amri 10 za Mungu. Na anapoandika zile amri 10 za Mungu na kumkabidhi Musa ambaye alipanda mara ya kwanza akakaa mlimani siku 40, lakini kutokana na kuchelewa kwao wana wa Israeli wakawa na mashaka kuhusu huyu Musa kilichompata. Basi wakaanza kutengeneza sanamu na wakaanza kuiabudu wakisema kwamba sanamu hii ndio imetutoa katika nchi ya Misri. Mungu alipojua hilo akamwambia Musa, hawa watu wamekengeuka, wamekwenda kinyume, wamewafanya yale waliokuwa wanaona katika nchi ya Misri. Basi niwaue hawa watu wote na nianze taifa lingine kutoka kwako. Lakini Musa akamwomba akamwambia, ukiwaua wana wa Israeli watu watasema kwamba uliwatoa Misri ili uje uwaue jangwani. Mwenyezi Mungu akagairi ule ubaya aliotaka kufanya. Ndipo akamwambia Musa ashuke. Na Musa alipokuja na vile vibao, alivyowaona wana wa Israeli wakicheza na kurukaruka mbele ya yule ndama, alishikwa na hasira, akavitupa vibao vile chini vikavunjika. Na baadaye akaenda kuwauliza, kwa nini umefanya hivi? Haruna akasema, watu wenye shingo ngumu wamenilazimisha nifanye hii sanamu. Na baadaye tena Musa akapanda kwenye mlima wa Sinai, akakaa tena siku nyingine 40, na zile siku 40 ndipo alipopewa vibao vingine viwili vilivyoandikwa na mkono wake Mungu Mwenyezi. Na baadaye akamwambia atengeneze mti wa mshita ambao ndio huo utakao hifadhi vibao vile vya amri 10 za Mungu na maelekezo mengine mengi ambayo Mungu aliwapa ili waweze kuishi vizuri pamoja na Mungu na ndugu zake na wao kwa wao. Basi lile sanduku ndio lilikuwa linawatangulia wana wa Israeli.
Na yeye ndiye alikuwa mchumba wa Bikira Maria. Lakini kabla hawajaishi pamoja, kabla hawajajuana, ndipo malaika alipomtokea Bikira Maria na akampasha habari ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na katika mazungumzo yale kati ya Bikira Maria na malaika, Maria aliamua kwenda kwenye milima ya Yudea kwa sababu aliambiwa ndugu yake aliyekuwa tasa ambaye ni Elizabeti kwamba ni mjamzito. Tunaweza kuipata vizuri katika kitabu Injili ya Luka sura ya kwanza, majibizano kati ya malaika na Bikira Maria. Kwa hiyo Bikira Maria alikwenda kuangalia, je, hili lililoelezwa ni kweli? Na alipofika kule, maandishi yanatuambia kwamba Bikira Maria alipomwamkia Elizabeth, kitoto kichanga kilirukaruka ndani ya tumbo la Elizabeth. Elizabeth naye akajazwa na Roho Mtakatifu, akasema, imekuwaje mama wa bwanangu kunijia mimi? Bwana maana yake Mungu. Wayahudi wanasema Bwana maana yake Mungu. Wayahudi hawataki kulitaja jina la Mungu, wanasema Bwana au Yahweh. Kwa hiyo anasema, imekuwaje mama wa Bwana wangu, imekuwaje mama wa Mungu wangu kumtembelea mimi? Naye Bikira Maria akijazwa Roho Mtakatifu ndiye anaimba ule wimbo, moyo wangu wamwadhimisha Bwana. Akakaa pale takriban muda wa miezi mitatu, na baadaye baada ya kujifungua Elizabeti, Bikira Maria anarudi sasa Nazareti. Anaporudi Nazareti, ujauzito umeanza kuonekana. Sasa Yosefu kwa kuwa ni mwadilifu, anaamua amwache kwa siri, hataki kumfedhehesha Bikira Maria, na kwa maana nyingine anataka kuokoa maisha ya Bikira Maria, kwa sababu kwa utaratibu wa sheria ya Musa, msichana akipata mimba pasipo kuolewa ni lazima apigwe mawe mpaka afe. Kwa hiyo anataka kuponya maisha ya Bikira Maria. Kwa hiyo tunamuona Yosefu anakuwa mlinzi wa Bikira Maria. Na baadaye usiku anapata njozi, malaika anamwambia usihofu Yosefu kumchukua Bikira Maria kuwa mkeo, kwa sababu uwezo aliokuwa nao, mimba aliokuwa nayo ni uwezo wa Mwenyezi Mungu. Yosefu hakusita, akamchukua Bikira Maria awe mkewe. Na baada ya muda ndipo wakaombwa kwenda kuhesabiwa kutokana na amri ya mfalme, wakaondoka kwenda Bethlehem kwa sababu yeye ni wa mbali wa Daudi. Na wanapofika kule, Bikira Maria anajifungua mtoto mwanamume na jina lake anamwita Yesu kama alivyoambiwa na malaika. Maana wote wawili, Bikira Maria aliambiwa kwamba mtoto atamwita Yesu na Yosefu aliambiwa mtoto huyo ataitwa Yesu, wakamuita jina lake Yesu. Lakini baada ya kuzaliwa kwake, tunaona Herode anatafuta kutaka kumuua Yesu. Na hiyo Herode anaamua, anakuwa na uamuzi huo baada ya kupata habari kutoka kwa mamajusi. Mamajusi walipoona nyota yake, nyota ya mashariki, wakaenda wakaifuata ile nyota, wakaingia kwa Herode, wakamuuliza azaliwa wapi mfalme wa Wayahudi? Sasa kwa sababu Herode alikuwa Umri wa miaka 12, Wayahudi wanasema ni sawa, maanake amekomaa, hana haja tena ya kwenda anaongozana na wazazi wake. Kwa hiyo walipokwenda Yerusalemu baada ya kuabudu, wao wakarudi wakifikiri labda na Yesu yuko kwenye msafara. Lakini baada ya kufika Nazareti wanamkosa mtoto Yesu, wanahangaika Maria na Yosefu kumtafuta kwa muda wa siku 3. Kwa hiyo Yosefu alikuwa mlinzi na msimamizi wa Yesu Kristo, vile vile na mlishi. Msifu Yesu Kristo. Huyo ndio Yosefu ambaye ni msimamizi wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Lakini tunaweza